Mtazamaji bwana, moja kati ya taarifa ambazo zimemeke headline huko mitandaoni bwana ni pamoja na hii hapa ambayo inamuhusu mwanadada ambaye alikuwa ni kiongozi huko Iran, na mambo mazito ambayo amekutwa katika nyumba yake bwana ni kwamba alikuwa amejilimbikizia mali, lakini sio tu kujilimbikizia mali, mwanadada huyu bwana alikuwa na fetish ya ajabu kweli kweli. Yaani huyu bidada bwana, baada ya kupata uongozi akaamua kufanya ufisadi wa ajabu kiasi kwamba alikuwa amejilimbikizia pesa, lakini pia vile vile vitu mbalimbali vya thamani kama vile ruby pamoja na gold, na alikuwa ametengeneza vitu ambavyo ni custom made kwa kutumia madini ya dhahabu. Huyu dada bwana, baada ya kugundulika kwamba ni fisadi, ni kwamba umo nyumbani kwake alivyoenda kusachiwa na jeshi la polisi, amekutwa yuko na chupi ya goldi, bila kusahau sidilia ya goldi. Yani amezitengeneza hizo, ameamua tu azitengeneze, azitunze, awe anazivaa mwenyewe, sijui na mumewe au vipi, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa video pamoja na picha hizo baada ya kwenda viral huko mitandaoni bwana, ni kwamba zimesababisha watu wengi sana waibue mjadala na kushangazwa na tukio hilo, kwani ni mambo ya ajabu kweli kweli bidada huyu ameamua kuyafanya. Yani kama the way ambavyo P Diddy alivyokutwa na mafuta, huyu dada naye pia alikutwa na madude fulani vya kujitekenyea yeye mwenyewe ambayo yalikuwa yametengenezwa kwa vito vya goldi. Sasa taarifa hii bwana imemeke headline kweli kweli nchini Tanzania na page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa, ikiwa kila chombo cha habari kimeripoti the way ambavyo wenyewe walivyopata taarifa hizo. Kwa mfano hapa bwana, kuna chombo cha habari wameandika kwamba bwana, vyote hivi vimekutwa nyumbani kwa mbunge. Alafu akaelezea hapa bwana, hii ni habari ya mbunge wa Iraki aliyekumbwa na msako huo wa kihistoria, ametambuliwa kama Hind Al-Abasi, ambapo msako huu katika nyumba yake ulifanywa na vyombo vya usalama kama sehemu ya operesheni kubwa ya kitaifa dhidi ya ufisadi na ubadhilifu wa mali za umma nchini humo Iraki. Unaambiwa kwamba operesheni hii bwana inaongozwa chini ya usimamizi mkali wa serikali mpya ikiongozwa na Waziri Mkuu Ali Al-Zaidi, ambapo mali hizo ambazo zimekutwa nyumbani kwa mwanadada huyu ambaye ni mbunge huko Iraki ni kwamba amekutwa pamoja na dola za Kimarekani takriban milioni 57 taslimu, ambapo hiyo bwana milioni 57 ni takriban sawasawa na bilioni 114 za Kitanzania. Sambamba na hivyo pia vile vile amekutwa akiwa yuko na kilo 27 za dhahabu safi pamoja na nguo za ndani za kifahari zilizotengenezwa na dhahabu. Yaani nguo za ndani za dhahabu ametengeneza huyu dada, chupi ya dhahabu pamoja na sidiria ya dhahabu. Zaidi ya wahusika 47 wakiwemo wabunge wengine na maafisa wa ngazi za juu serikalini wameidhinishwa kukamatwa. Yaani huko Irani, huko Iraki bwana, ni kwamba mambo ya ubadhilifu pamoja na ufisadi vimezidi kiasi kwamba rais akaamuru vyombo vya usalama vianze msako katika nyumba za wabunge wa nchi hiyo. Lakini pia bwana, unaambiwa kwamba msako huo umeripotiwa kufanyika jijini Baghdad na maeneo mengine, huku kukiwa na taarifa nyingine kuwa fedha na dhahabu zilikuwa zimefichwa hadi ndani ya kuta za nyumba hiyo. Bwana, katika msako huo unaoendelea nchi nzima, mamlaka zimekamata jumla ya mali zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 130, zikiwemo magari ya kifahari, silaha na majumba. Lakini pia vile vile ni kwamba tukio hili limekuwa ni miongoni mwa kashfa kubwa zaidi za ufisadi kuwahi kuripotiwa nchini Iraki katika miaka ya hivi karibuni, huku wananchi wakipiga kelele kutaka uwajibikaji kamili.
Lakini pia vile vile bwana, tukio hilo limeibua mjadala mkubwa kuhusiana na vita dhidi ya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka nchini humo Iraki, na uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha mali hizo na iwapo kuna makosa ya jinai yaliyotokea. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo imewashangaza wadau wengi sana huko mitandaoni kuona kwamba mwanamama huyu ambaye ni mbunge huko Iraki amejilimbikizia mali, lakini pia vile vile ametunza mali in a way ambazo zimefanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi. Kwa hiyo hayo bwana ndio matumizi mabaya ya fedha za umma kwa wabunge wa huko Iraki. Yeah, so hapa bwana, baada ya hii taarifa bwana kwenda viral nchini Tanzania bwana, wadau mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuja kuweka mambo haya, wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea huko Iraki. Kwa mfano kuna hapa anasema kwamba bwana, mbona kama vile nimeona ndonga za gold humo, huyu dada alikuwa anajitekenya nazo. Kuna mwingine anasema kwamba bwana waje na Zambia na wenyewe napo pia kuna mambo kibao ya hovyo. Kuna mwingine anasema bwana, huyo alikuwa huyo alipo kwa picha ndo mbunge ama vipi? Kuna mwingine amekuja kuuliza. Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana, mbona huyu dada ametengeneza mpaka maume ya gold alikuwa ameyaficha huko ndani kwake. Hii ni ajabu. Yaani katika hivyo vito vya dhahabu ambavyo vimekutwa ndani kwake, ukiachana na chupi pamoja na sidilia, vile vile kulikuwa kuna uume batili takriban mitatu hivi ambayo ilikuwa na yenyewe pia imetengenezwa kwa dhahabu, imekutwa ndani kwa huyu dada ambaye ni mbunge huko Iraki. Yeah, so kumekuwa na maburungutu ya pesa, kumekuwa na dola za Kimarekani, hela za huko Irani, kumekutwa na hivyo vitu ambavyo nimekuambia, lakini pia kulikuwa kuna blocks za gold ambazo na zenyewe nazo pia zilionekana ndani kwa huyo bidada. Yaani huyo bidada bwana alikuwa amejifungashia utajiri wa hali ya juu nyumbani kwake. So ndo hivyo amekamatwa, na ni moja kati ya taarifa ambayo imeenda viral kweli kweli huko mitandaoni. So at the end of the day bwana, ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.